Huwa sifanyagi ile ya
Na mtazamaji, tumerejea mara baada ya burudani, ikiwa natukumbusha, wanasema ni kama alarm, tukumbusha kwamba twendeni tukachanje. Tumemsikia hata Mheshimiwa Rais alipokuwa kule Arusha amesisitizia masuala ya uviko 19. Kwa hiyo tunapotaja uviko hatuiachi kuitaja chanjo, na tayari tumekwisha pokea chanjo nyingi tu ziko hapa nchini, hivyo ni hiari yako wewe kwenda kuchanja kwa ajili ya kujikinga na maradhi haya ya uviko 19. Tukukaribishe sana. Tumerejea katika awamu yetu ya kwanza kabisa, na tukiwa tunamkaribisha mgeni wetu wa kwanza, na leo tunaongelea kuhusiana na rasilimali madini. Tumekuwa tukisikia madini madini. Mimi zamani wakati nazaliwa bwana, babangu alikuwa ni mtu wa, Mungu amlaze pema, alikuwa ni mtu ambaye anachimba madini. Alikuwa na migodi migodi kule Tanzania, kule Mererani. Kwa hiyo nyumbani kwetu nilikuwa naona hivyo vidude. Mimi nilikuwa nafikiri zamani ni chupa ya kitu imepasuka.
Au ni goroli?
Kwa hiyo nikiona ona tunaona tu, bwana hivi ni vichupa chupa tu, ni vichupa chupa.
Eh.
Of course nimekuja kugundua baadaye sana, hata akiwa tayari hayupo duniani nimekuja kugundua kumbe alikuwa ni madini, kumbe
Okay. Ulikuwa unapishana na gari la mshahara hivi hivi.
ningeiba si ya kwetu ndugu yangu. Kwa hiyo nilikuwa naona kidogo zamani, lakini pia nimekulia Arusha, mahali ambapo wanachimba Tanzanite, na sehemu ambayo nilikuwa nafanyia kazi wa huyo bosi wa hiyo sehemu ni mtu ana migodi pia kule Tanzania, kule Mererani, migodi ya Tanzanite, na wafanyabiashara wa Tanzanite asilimia kubwa sana walikuwa wanakutana pale.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo nilikawa naona wanavyofanya, mara sijui kuna magonga, mara kuna nini.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuyajua madini ya Tanzanite nilipokuwa niko, kwa sababu pia hata ofisi nilikuwa nafanyia ilikuwa inaitwa Triple A.
Okay.
Wanasema pia ni dini la Tanzanite inaitwa Triple A.
Oh.
Kwa hiyo nimekuwa kuwa kidogo kwenye madini, japo nimecheza nayo yani.
Yaani umecheza nayo wewe. Yaani wewe sio hivi tu, sio vigeni.
Japo sina lakini nimecheza nayo.
Ah, naona lingine umelitupia shingoni hapo, sio inaitwaje?
Ya madini gani hili? Umeanza pesa vyako. Kwa hiyo tuna madini mengi sana Mungu ametujalia.
Nazungumza na Pius vizuri baadaye.
Tuna madini hayo ya Tanzanite kama nilivyotoka kuyagusia hapo.
Mm.
Tuna madini ya dhahabu, tuna madini ya kopa, tuna madini mengine kama madini kama ya granite hapa tulikuwa tunagusiana hapa na profesa pia.
Mm.
Kwa hiyo tuna madini mengi sana hapa nchini ambayo haya madini yanalindwa. Hizi ni rasilimali na zinahitaji kulindwa sana, na ndio maana pia tutaona serikali ya awamu ya 5 ilijenga ukuta kule Mererani. Kwa nini walijenga ule ukuta? Ni kwa sababu kulionekana kuna upoteaji mkubwa sana wa madini kule Mererani, hivyo wakaamua kujenga ukuta ili kuweza at least kuzuia ama kupunguza ule uibwaji wa madini kule Mererani. Nimemkaribisha naibu waziri wa madini Profesa Shukrani Manya. Tumemkaribisha hapa ili kwa ajili ya kuja kuzungumza nasi kuhusiana na masuala ya madini. Tupate basi na elimu. Nimesema kila siku mtu at least jue kitu kimoja kimoja, si mbaya. Karibu Profesa.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana sana.
Mzima lakini
Mimi ni mzima.
umechanja?
Yaani J, nijieleze kuhusu chanjo.
Jieleze.
Mm.
Mimi J&J nilichanja mapema, yaani ule kuitikia tu mwito tu kwamba imekuja, na ni kwa sababu ndio inayoleta unafuu kwa ajili ya kujikinga na maradhi.
Umechanja?
Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu waliofanya J&J mapema sana, ya kwanza kabisa.
Ilipoingia ile ya kwanza kabisa, unawaambiaje Watanzania?
Serikali imeleta tena chanjo ya Sinopharm kwa awamu ya pili, na Mheshimiwa Rais amesema kwamba ile ya kwanza at least 81% imekwisha tumika, na Watanzania waone kwamba haiwezekani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikawa inawahamasisha kwa jambo ambalo halina uhakika, kwa jambo ambalo linaweza likaleta madhara. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba chanjo ina madhara, nadhani ni dhana ambayo ni dhana ya kutokufahamu, kwa sababu watu wamekwisha chanja, sisi ni miongoni mwa wao waliochanja, tupo, maisha yanaendelea na tunamshukuru Mungu kwamba anaendelea kutupa uzima tukiwa tumechanja.
Mm.
Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi na chanjo, hapana.
Shukrani sana. Wasiwe na wasiwasi. Sawa sawa. Shukrani sana. Mtazamaji, tuko naye naibu waziri wa madini Profesa Shukrani Manya, na tunaangalia ama tunaangazia sekta hii ya madini. Nimemuuliza kuhusiana na chanjo kwa kuwa ni vyema zaidi tunasisitiziwa sasa hivi tuendelee kuyazungumza masuala haya ya chanjo, kwa sababu serikali pia imeleta chanjo hizo. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba Watanzania wataendelea kuzichanja, lakini kadri tunavyoendelea kuwapa elimu ndivyo wanavyoondokana na ule uoga. Lakini pia wanasema unapomkaribisha mgeni studio, kwa sisi waandishi wa habari, unampa swali ambalo ni laini.
Yaani kwanza aanze kuzoea aanze kuzoea mazingira na nini.
Unamsoften, unamleta.
Akasema umeeleza kuna kigongo tu umenitoa nje ya reli. Nimekuanzia taratibu taratibu. Profesa, karibu sana.
Sawa kabisa. Asante sana Dina.
Tunaongelea sekta ya madini, sekta nyeti sana. Na ndio maana utaona nchi nyingi zenye madini ambazo zimejaliwa kuwa na madini zinalinda sana hiyo rasilimali. Hiyo rasilimali inalindwa sana, na katika nchi zinginezo huko zimechangia sana katika pato la taifa. Wengine madini tu yanaendesha nchi nzima, mambo yote yanayofanyika katika nchi hiyo. Sasa tunaangazia leo sekta hii nyeti sana ambayo wewe unasimama kama naibu waziri katika sekta hii ya madini. Tuanze na kuifahamu kidogo wizara hii, majukumu yake ni yapi hasa kisheria, alafu kisha sasa tuende kwenye haya mengine. Nikaribishe sana.
Okay, ni nakushukuru sana, na kilichonifurahisha ni kwamba umetangulia kusema kwamba wewe ulikwisha kuwa unacheza cheza na madini, na kwa hiyo sio mgeni wa mambo haya, japo sasa wewe uliita ni chupa chupa, lakini ukweli ni kwamba nchi yetu, hata kabla ya kwenda kwenye swali lako la mambo na majukumu ya wizara, nchi yetu imejaliwa, na mimi wanapenda kusema hilo neno kwamba pamoja na kwamba uwepo wa madini unatokana na jiolojia ya eneo, lakini basi maana yake ni madini ni ya asili, yani hayatengenezwi na mtu. Ingekuwa tu kila mtu anaweza kayatengeneza, si kila nchi ingekaa maabara ikatengeneza madhahabu yake.
Yeah.
Lakini maana yake ni rasilimali ya asili ambayo Mwenyezi Mungu ameibarikia nchi yetu. Sasa kwa sababu ni baraka, lazima na sisi tuzipokee na tuzitumie vizuri. Maana kama umepewa baraka alafu ukaitumia vibaya, inageuka kwa laana.
Kweli.
Kwa hiyo sisi tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia madini mengi kama ulivyoyataja. Na kinachonifurahisha mimi siku hizi ni kwamba kila mahali ninapokwenda, niende studio, niende katika halmashauri ya wilaya au kwa mkuu wa mkoa, kila Mtanzania sasa hivi anataja madini. Sasa hilo ni jambo la kujivunia, kwa maana ya kwamba ule uelewa wa kwamba hizi ni rasilimali zetu ambazo Mungu ametupatia na tuzitumie vizuri, yani tuwe na akili na utashi wa kuzitumia vizuri, zisigeuke kuwa laana, badala yake ziwe baraka kusaidia uchumi wa taifa. Hilo jambo mimi lanitia moyo sana, maana wewe umeongea utadhani mjiolojia fulani hivi unatamka madini tu yote yote tu.
Bwana we, nipeni cheti basi.
Inabidi kwa kweli labda tukupe
Tumpigie makofi.
kwa kuanzia.
Yes.
Sasa turudi kwenye swali lako, Wizara ya Madini. Wizara ya Madini mwanzoni, siku za nyuma ilikuwa inaitwa Wizara ya Nishati na Madini, lakini mwaka 2017 zikatenganishwa wizara hizi, moja isimamie nishati, moja isimamie madini.
Yeah.
Uamuzi ambao mimi nina uwafiki na kuupongeza kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwaza vema kuzitenganisha hivi, kwa sababu unaweza ukagundua kwamba kwenye nishati, kupeleka umeme vijijini, kwenye viwanda, kupeleka umeme kila mahali, yani ni sekta inayopaswa kujitegemea na isimamiwe kwa karibu. Lakini pia angalia, madini yana mambo mengi sana humo ndani. Tushughulike na wachimbaji wadogo na wanashughuli
Tutakuja.
wale, alafu baadaye usimamie wakubwa. Huo ni uchimbaji, uwape leseni, alafu baadaye wakiwa na migogoro uitatue. Lakini baada ya hapo tumeanzisha masoko tuyasimamie, lakini baada ya hapo biashara nzima ya kuingiza sasa, unajua, kwa sababu kwenye wizara pia tunatafuta tozo za serikali kama mapato, uyasimamie. Kuta kwamba kweli ni mambo mengi ambayo yanahitaji kuwa na wizara yake. Kwa hiyo mwaka 2017 Wizara ya Madini ndipo ilipozaliwa, ikawa imetengwa na ile ya nishati, na kwa sababu ya sheria mpya ambayo ilifanyiwa marekebisho ya mwaka 2010, hasa ile marekebisho ya 2017 yakaiondoa Wizara ya Madini, yakazalisha kinachoitwa Tume ya Madini. Na mara nyingi nilipokuja hapa nilikuwa nakuja kama katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Mimi ndo nilikuwa CEO wa
Bwana wewe, tunajua mwenzako alishindwa alafu wewe ndio ukapita ikupitia hapo. Wewe.
Alitumia fursa.
Yaani mwenzako ashindwe kuwa hapa tu upite. Lakini wewe jamaa mkali.
sasa sijui kama ni, lakini sijui kama mimi nimetumia fursa.
Hivi ndo alitake over kwa yule aliyeshindwa kutaja jina eh?
I'll take over, yes. Yeah.
Okay. Ni Mungu tu alitaka.
Anyway, ngoja.
Hilo tuliache kwanza.
Tuliache, yes.
Kwa nilikuwa nikija hapa kama katibu mtendaji wa Tume ya Madini kwa sababu Mheshimiwa Rais alinipa imani ya kuwa CEO wa kwanza wa Tume ya Madini na wakati inaanza.
Kwa hiyo baada ya kuwa imeondolewa Tume ya Madini, kile kitengo kilichokuwa kinasimamia madini, yani sekta, ilikuwa ni divisheni ya kamishna wa madini. Sasa hicho kitengo sasa kikapunguzwa ukubwa, badala yake Tume ya Madini ndo ikapewa usimamizi wote wa udhibiti na shughuli zote za madini. Kwa hiyo wizara sasa ikawa sasa ni ndogo, kwa sababu zamani ilikuwa na hao watu wote wanaotoa leseni, wanaofanya ukaguzi migodi, wanaosimamia biashara ya madini, umeona eh? Na mambo yote hayo. Kwa hiyo yakaondolewa sasa kutoka wizarani yakaenda kwenye Tume ya Madini. Sasa Wizara ya Madini ikabaki kusimamia sera, maana unapokuwa una sera sasa unakuwa unaisimamia. Kwa hiyo wizara akabaki ni msimamizi wa sera, lakini pia ana jukumu la kuhakikisha kwamba shughuli za taasisi zinasimamiwa. Kwa sasa wizara inasimamia taasisi zilizo chini yake, ambazo taasisi mojawapo ndio hiyo Tume ya Madini, lakini pia kuna taasisi ya jiolojia, ile Geological Survey of Tanzania GST, lakini pia tuna Tanzania Gemological Center, kituo chetu cha jemolojia kilichopo Arusha, sawa.
Tume ya Madini.
Lakini pia tuna shirika letu la madini STAMICO. Umeona? Kwa sasa hizo taasisi hizo sasa zinakuwa chini ya usimamizi wa Wizara ya Madini.
Wizara.
Kwa hiyo unakuta katibu mkuu kama mtendaji mkuu wa wizara, sasa yeye anakuwa anazisimamia hizi taasisi zetu. Kwa hiyo huo kimsingi, hayo ndio majukumu yetu ya kuhakikisha kwamba rasilimali madini yanasimamiwa vizuri na kusimamia taasisi zilizoko chini yetu.
Sawa sawa. Mtazamaji, tumepata wanasema nutshell, eh? At least tumeweza sasa kufahamu Wizara ya Madini yenyewe inafanya shughuli zipi, na akasema wao wanasimamia sera na kuzisimamia zile taasisi, na amezitaja hapo taasisi mbalimbali ambazo wanasimamia. Tuangalie sasa mwaka 2017 kulikuwa na mgogoro kati ya serikali ya Tanzania pamoja na Acacia. Mgogoro ule ukaenda ukaenda ukaenda, baadaye ikazaliwa kampuni moja ya Twiga Mineral Corporation Limited.
Twiga Corporation Limited.
Kuzaliwa kwa kampuni ile kukawa kunasimamia migodi mitatu, Bulyanhulu, North Mara pamoja na Buzwagi kama sikosei, nadhani migodi hiyo mitatu. Kuunganika kwa serikali pamoja na Barrick sasa wakaunga hii kampuni ya Twiga. Kampuni hii imeleta mafanikio gani katika sekta hii ya madini?
Okay. Cha kwanza ambacho ningetamani turejee nyuma kidogo, mi natamani tupongeze jitihada zilizofanyika. Unajua yale makampuni ya kigeni huwa ni makampuni yenye nguvu, yana fedha nyingi na yako nchi nyingi. Unapomwongelea Barrick wa sasa, ana migodi mingi kila nchi, yani yuko DRC, yuko Mali, yuko, yani ni makampuni ambayo yana mitaji mikubwa na yako yanafanya kazi katika nchi nyingi. Sasa nyinyi katika nchi yenu kuwa na uthubutu wa kumconfront mpaka mje mezani, hilo ni jambo la kupongezwa sana. Watanzania wengi huwa tunadhani kwamba ilikuwa labda ni mtu anajisikia, lakini kimsingi ni fikra za kimageuzi katika kujaribu kuona kwamba rasilimali madini zinaendelea kunufaisha taifa letu, kwa sababu tumepewa sisi na ndio lazima tuwe na akili. Ndio nimetangulia kusema kwamba madini ni baraka za Mwenyezi Mungu kwetu. Sasa msipokuwa na akili zinaweza zikachukuliwa, alafu mkajikuta kwamba yalikuwepo, maana kwa sababu ni madini ya asili na hayatarudi, yani hayatarudi, yani ukishayachota hayatarudi. Kwa mfano, yani tuseme kwamba umechimba dhahabu hapa leo, kama ikiisha haitaumbika tena siku nyingine, maana hiyo ardhi imebaki bila hiyo. Kwa hiyo yes, sasa nachopenda kupongeza tu ni kwamba ule ulikuwa ni uthubutu wa hali ya juu sana wa serikali na umeleta mapinduzi makubwa.
Imebakia mashimo sasa tu.
Na sasa hivi katika historia, unajua sasa hivi tunaongea mwaka 2017, wewe na mimi tunaishi, lakini kuna kizazi chetu kikiondoka, kuna watu watakao kuja kuangalia historia ya Tanzania na ilivyoshughulikia madini yake. Na ningetamani kwamba baada ya mageuzi haya ya 2017 sasa kuwe kuna stability katika sekta, kwa maana kwamba tusije tena na mageuzi mengi mengi sana, ili Wale wenzetu ambao wanataka kuwekeza hapa waone kwamba tuna stable regulatory framework.
Mm.
Yani tuwe na uimara na uthabiti wa miundo yetu ya kisheria.
Okay.
Hilo ni la msingi sana. Lakini mwaka 2017 unabaki kuwa mwaka ambao baada ya kutumia kamati nyingi zilizokuwa zimetangulia kuangalia madini kila wakati, jamani tufanyeje, kwa kweli ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kimeleta mageuzi makubwa. Sasa swali lako linauliza juu ya mafanikio ya kuwa na kampuni moja. Kwanza, mafanikio ambayo tunaweza tukayaona kwa haraka haraka ni kile kitendo cha kampuni ya kigeni ya nje kukubaliana na matakwa ya serikali kwamba tunapaswa kukaa meza moja.
Mm.
Na kwa jinsi hiyo tunapokuwa tuna vikao vya bodi ya utendaji kazi wa Barrick. Sasa tukija katika Twiga kuna Watanzania ambao ni wajumbe wa bodi. Kwa hiyo maamuzi yote yanayofanywa kwa ajili ya kuendesha kampuni, maana yake kuna jicho la serikali. Tunaelewa. Zamani kabla ya hapo wakikaa bodi wakipanga mambo yao, sisi hatumo.
Wamekaa wenyewe.
Wamekaa wenyewe. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili ambalo sasa linatokana na maongezi yale ambayo umeyatamka ni hiyo ambayo kwamba sasa ikaje ikakitwa katika sheria. Maana sasa haiwahusu Barrick peke yao. Maana sasa Acacia iliondoka zile hisa zao, maana wakati ule ilikuwa ni Acacia na Barrick. Na Acacia alikuwa kimsingi alikuwa na share kidogo kuliko Barrick. Kwa sasa baada ya maongezi yote haya Barrick akatake over Acacia, Acacia akawa ameondoka Tanzania. Kwa sasa imebaki Barrick. Sasa pale katika yale maongezi ilikuwa ni kwamba jamani, hii habari ya kwamba madini ni yetu, alafu nyinyi mnayamiliki 100%. Hii vipi?
Inakaaje?
Inakaaje hii? Ndipo sasa likaingizwa la kwamba lazima serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kushughulikia mambo ya madini iwe na 16%. Maana yake ni nini? Tunapokuwa tumefanya uzalishaji, inapokuja katika kugawana faida, basi mimi bwana nipate asilimia ngapi?
16.
16. Kwa hiyo hilo jambo lilitokana na yale majadiliano na Barrick, lakini sasa limekuwa sheria kwa watu wengine wote. Kwa hiyo kama mtakumbuka mwaka jana Barrick Twiga ilitoa gawio kwa serikali kutokana na kukitwa kwa takwa la 16% katika maridhiano ambayo sasa limegeuka kuwa ni sheria kwa watu wote.
Gawio.
Kwa sasa tunategemea kwamba makampuni yote ya madini yatakuwa yanatoa gawio la 16% ya faida.
Mheshimiwa, kabla sijampa Edna nafasi ya kuuliza swali, naomba nisalie hapo hapo kidogo. Awali ilikuwaje? Kwa sababu sasa hivi serikali inamiliki 16% ya hiyo migodi, sawa? Alafu Barrick inamiliki
84.
84.
84%.
Yes.
Awali ilikuwaje? Kwa sisi ambao hatufahamu sana haya masuala tunasema 16% ardhi ya kwetu, madini ya kwetu, mbona 16% ndogo?
Aha.
Tunajihoji. Sasa tudadavulie tufahamu kwamba hii 16% kuna nini kingine, kuna maongezeko gani, na awali ilikuwa ngapi mpaka sasa hivi tunavyoona kama 16 tunaona ni kubwa.
Sawa.
Maana kwa wengine kuna baba tutaenda kwenye 40 kwa 60.
Mm.
Sasa mbona tumeenda 16, mbona ndogo?
Au 49 kwa 51 hivi.
Aha.
Sasa vipi?
Mimi kwanza naomba ninaomba nipongeze hii timu nilionayo hapa studio kwa sababu yani mnajua kwenda mbele na mnajua kuchokoza vizuri mambo ya msingi.
Shukrani.
Kweli, yani hilo swali lako nimelipenda kwa sababu kila wakati huwa linawatatiza watu wengi, hata miongoni mwa viongozi, miongoni mwa jamii ya Tanzania. Sasa leo nadhani kwa swali lako hilo, kwa sababu nadhani hata mimi nisingelifikiria, ndio maana nakupongeza.
Shukrani sana.
Nadhani una brain nzuri.
Imekaa vizuri.
Imekaa vizuri, ni kweli.
Shukrani sana.
Kwa sababu mimi nisingelifikiria nikiwa hapa studio, lakini ni jambo la msingi sana. Sasa ni hivi, mwanzoni ilikuwa mwekezaji yoyote anapaswa kulipa corporate tax ambayo ni 30%, sawa, ya income yake. Lakini pia zamani ilikuwa analipa zile tozo za mrabaha ambayo ilikuwa ni 4%.
Yes.
Sawa, ilikuwa ni 4%. Kwa hiyo alikuwa akishalipa 4% alafu na ile corporate tax, alafu ndio
Imeisha hiyo.
Basi.
tumemalizana. Sasa Katika muktadha wa sasa anatulipa mrabaha wa 6% na ada ya ukaguzi 1%, alafu na ushuru wa huduma ile 0.3%. Sawa? Hiyo inakuwa ni 7.3 ya gross.
Tatu.
Kumbuka hapa ni yeye akiuza kwenye gross pale.
Pale juu.
Sawa? Kwa hiyo tunachukua 7.3% ya gross. Sasa baada ya hapo, kwa sababu kule umechukua kwenye gross, hapo hajatenga, hujali amepata faida, amepata ehe.
Hajapata.
Sasa baada ya hapo sasa akija kufanya mambo yake, anakuja kulipa ile corporate tax ya 30%.
30.
Sasa ile 7% pale juu, kumbuka ni ya gross, sio ya faida. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba imeshakuwa fedha nyingi pia.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo unakuta una 30% ya corporate tax, lakini una 7.3% ya gross,
Ya gross.
Okay.
ambazo hizo ni nyingi kwa kama ungezwa katika faida peke yake. Alafu sasa una 16 ya faida. Kwa hiyo utagundua kwamba ukichanganya 30 ambayo ni corporate tax ambayo lazima ailipe kwa sababu yeye anapata income hapa, alafu ukachukua 16, hiyo umeshatengeneza
Yeah.
46.
46 tayari.
Yeah.
Jumlisha 7.
Kwa hiyo kama mlikuwa mnaongea 49 51, alafu jumlisha 7 ambayo imetoka kwenye gross.
7.5.
Kwa hiyo tunakuwa tuna 53.
Umeona eh? Tunakuwa tumesha kwenda sana kwa sababu ile sasa inatoka kwenye gross ambayo sasa uwezo ukafanya tu ni sawa, yani ukifanya itoke kwenye faida zinakuwa zimeshakuwa ni nyingi. Kwa mimi nadhani Watanzania ambao wanatusikiliza leo wajue kabisa kwamba kwa kitendo cha kuongeza 16%, na kuna wakati watu tunabishana pia, maana sheria yenyewe imesema kwamba at least 16%, lakini mimi ningedhani kwamba tuwe firm, yani wawekezaji wajue kwamba Tanzania ni 16%, badala ya kusema at least mtu anakuwa anauliza sasa kumbe inaweza ikaenda 46 kama wewe unavyosema, inaweza ikaenda 40 na ngapi?
Okay. Yeah.
Lakini kumbuka tunachukua corporate tax 30%, tunachukua 16 na tuna ule mrabaha wetu wa 7.3. Kwa hiyo hizi tayari ni fedha nyingi. Kumbuka rafu yeye yule, sio sisi tuna madini ndio, lakini kaleta teknolojia, kaweka fedha.
Yeye kawekeza
Na unajua ili uwekeze pale huwa mtu wa special mining license ya migodi mikubwa huwa ni dola ngapi? Milioni 200.
dola milioni 200.
200. Dola milioni 100 inaanzia hapo.
Dola milioni 100. Inaanzia hapo unakwenda.
Kwa hiyo unaweza ukaona yani fedha ambayo
Talking about
Ni
mtu
billions.
kubwa.
anaingiza. Yeah, you are talking of bilioni
Kama bilioni 2 kama na point
2 na kidogo.
200 hivi.
sita hivi.
Ndio mtaji ambao anapaswa aingize katika kuwekeza hiyo. Kwa hiyo unakuta
Yeah, ni uwekezaji mkubwa.
ni uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo yeye anakuwa ameleta fedha hizo zote, alafu sasa sisi tunakuja kupata almost okay, madini ni yetu ndio, lakini utagundua kwamba kwa kuweka, yani nataka kutetea hoja ya kwamba 16% ambayo ni hisa huru, alafu na ile corporate tax ya 30%,
Sisi tumempa ardhi, tumempa ardhi. 30
30,
alafu na ule mrabaha wa
wa
asilimia nukta tatu.
7.3,
5% ni tatu, eh?
Kwa hiyo tuna 53.3.
Okay.
7.3, yes, unaona eh? Yeah. Ndicho kiasi ambacho tunapata. Kwa hiyo sio kidogo kusema kwamba wanatupunja. Sasa kama tunataka tuseme kwamba asilimia zetu zile huru ziwe 40 na ngapi, alafu bado unakuja kuchukua na ile corporate tax yako ya 30% na mrabaha, huyu mtu atasema
30, 70.
Hawezi, haiwekezeki.
Tanzania haiwekezeki.
Yeah. Of course it's a win-win situation.
Yeah, na lengo lilikuwa ni kwamba yani wewe bwana upate kwa sababu umekuja kuwekeza, nasi tuna rasilimali na sisi tupate.
Na sisi tupate.
Kwa hiyo ndiyo hiyo hoja ya 16% isionekane kwamba ni peke yake.
Yeah.
Sawa eh? Ni peke yake ukiitazama katika zile hisa huru kwamba bwana mimi katika ubia wetu nina hisa hizi na wewe una hisa hizi, lakini kwa sababu tunachukua tozo nyingine kama ya mrabaha wa 7.3%, basi kwa kweli unagundua kwamba hapa imekuwa ni kwamba yeye atawekeza na sisi tunakuwa tumebakiza fedha. Cha msingi ni kwamba tuzitumie kwa weledi.
Shukrani sana. Karibu sana Edwin.
Okay, Profesa, umezungumzia vizuri na bila shaka Mtanzania anayekusikiliza sasa hivi ameelewa namna gani sisi kama taifa tunanufaika na madini ama rasilimali tulizonazo hapa nchini kwetu. Lakini kuna hili swala la masoko ya madini ambayo sasa hivi tunayo hapa na maonesho Yameanza kwenda. Mimi ningependa kufahamu pengine na mtazamaji wetu, yanatunufaishaje? Moja, lakini pia kama serikali mna utaratibu gani wa kurasimisha jambo hili, pengine likawa rasmi kwenye utaratibu wa ratiba za nchi?
Okay.
Tumekuwa tukisikia wiki ya maadhimisho ya vijana, sijui wiki ya maadhimisho ya ukimwi. Kwa nini isiwepo hii na pengine tukaalika nchi zingine kuja hapa kwetu tukafaidika na swala hili la masoko ama maonesho ya madini?
Okay. Ninakushukuru. Nadhani leo najisikia amani sana na nyinyi ambao niko nao studio. Na ni kwa sababu mnauliza mambo ambayo yanaweka upeo mkubwa sana kwa wanaotusikiliza. Sasa tuje kwenye dhana ya masoko ya madini, yalitoka wapi? Masoko ya madini pia ni jambo ambalo liko katika marekebisho ya sheria ya madini. Na kwa nini iliwekwa zamani zile mchimbaji mdogo? Kwa sababu haya yamewekwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo ndio ambao hawana masoko. Ukiwauliza watu wa Barrick, ni kampuni kubwa ya kimataifa, haiwezi kusema eti haina soko la kuuza dhahabu yake. Kwanza wakati mwingine wanazichukua wanakaa nazo kwenye reserve zao, alafu wanakuja wanatoa taratibu. Ukiuliza GGM nao wana masoko yao hivyo. Kwa hiyo masoko ya madini ni dhana iliyoletwa ili kuwasaidia Watanzania wazawa kwamba wanapochimba wasihangaike pa kuuza.
Okay.
Zamani mtu alikuwa anatoka na dhahabu Chunya, nichukulie mfano wa Chunya, anaibebelea mfukoni ama kwenye begi, anakuja nayo mpaka Kariakoo, anakuja kutafuta sonara. Sonara akifika anamwambia iko bei hii ya leo. Hujui hiyo bei anayoitamka ni kweli au si kweli, anakupunja hakupunji.
Kulingana na soko.
Lakini sasa kwa sababu ndiye yeye peke yake mnunuzi, na kumbuka ilikuwa sio biashara iliyo wazi sana, unamtafuta sonara tu dukani kwake na kukaribisha chumbani, bwana mimi hapa ndio ile bei ya soko leo ni hii hapa. Kumbuka wewe huna taarifa ya kwamba hiyo bei anaitoa wapi.
Wapi?
Kwa hiyo unajikuta kwamba unauza kwa kadiri ya utashi wake yeye. Na ilikuwa ni biashara ambayo ni kificho kificho sana, yani uwezo ukaonekana tu una madini halafu unatembea huru. Haiwezekani, utanyang'anywa, utafanya nini? Na hata ulipoongelea kuhusu Mererani, Mererani pia kabla ya ule ukuta, wewe fikiria kutoka Mererani kutembea kuja Arusha. Zamani zile kwanza hakuna lami, hata pale Kia unapita barabara ya vumbi, halafu una mzigo wako. Unaweza ukanyang'anywa tu hapa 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 katikati kati hapa. Lakini pia ukuta ule umeleta usalama. Yaani kwamba watu wanafanya mle ndani, tunajua kabisa kwamba mgodi fulani leo umepata Tanzanite, lakini zinakuja zinahifadhiwa pale kwenye tume ya madini, kuna safe, alafu mtu anaondoka anatembea zake akijua mali yangu imehifadhiwa vizuri. Sasa dhana ya masoko ya madini kwa kweli ilikuwa ni kumsaidia mchimbaji mdogo ambaye alikuwa hajui akauze wapi, lakini pia auze kwa shilingi ngapi. Sasa sokoni tulivyosema kwamba masoko yawepo, kwanza yamefanya biashara imekuwa halali, yaani kuchimba madini na kuyauza sio illegal, sio biashara haramu. Lakini pia ninapofika sokoni, unakuta pale kuna bei ya siku hiyo, kwa sababu huwa tunaichukua kwenye soko la dunia. Sawa? Kwa kama inabadilika na sisi tunaweka bei ya siku hiyo. Kwa hiyo mtu akifika anajua kabisa kwamba ninauza kwa bei ile pale. Kwa hiyo kilichosaidia masoko ya madini ni kumsaidia mchimbaji mdogo ili apate pa kuuza, alafu baada ya kupata pa kuuza lakini kwa bei halali, na kwa hiyo imempunguzia hiyo shida. Lakini pia serikali kujua takwimu. Ukitafuta kabla ya kuanzisha masoko kwamba wachimbaji wadogo mchango wao kwenye pato la taifa ulikuwa ni upi, ulikuwa hauonekani. Kwa mimi wakati naingia ofisini mwaka 2018 nikijaribu kutafuta, jamani, wachimbaji wadogo wanauza kiasi gani? Yaani unapata vitu haviungani, unapata tu kidogo hapa, mwezi mmoja, mwezi wa pili unaruka hivyo. Lakini sasa hivi tuna takwimu zote za kuanzia 2017, 2018 tulipoanzisha hayo masoko mpaka no, masoko tumeanza 2019.
2019.
19.
Okay, sheria imekuja tukaingia ofisini 2018 na tukawa tunahangaika tu, yanaanzishwaje haya? Unajua ni sheria mpya unaisoma, wewe ni mtendaji. Sasa ninaanzishaje haya? Bado tunahangaika hangaika. Kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais akapiga pressure akasema kila mkuu wa mkoa atoe jengo. Maana sisi Tume ya Madini tulikuwa hatuwezi kutoa majengo, tungeyatoa wapi? Hatuna fedha za kujenga kila mkoa. Kwa hiyo baada ya kupata ile wakatoa majengo. Sisi tulichokifanya ni kuingiza wataalam pale wakiwa na mashine. Na kuna kumbuka zamani dhahabu ilishawahi kuibiwa ikinunuliwa na benki. Mnakumbuka huo mkasa?
Yes, yes.
Hem, tupitishe kidogo kwa ambao pengine hatukumbuki na kwa faida ya mtazamaji.
Edina mdogo.
Si bado wajuzi huyu.
Edina mdogo, kwa hiyo akusikia.
Hakusikia.
Okay, zamani pia katika jitihada za serikali kupata dhahabu na kuinunua, benki ilikuwa ni benki gani? Ni ya NBC, walikuwa wananunua dhahabu. Sasa bahati mbaya sana sisi wa Tanzania, na nitaliongelea huko mwishoni, naomba unikumbushe, tunakuwa ni kizazi ambacho si waaminifu, yani tunapenda kuipiga nchi yetu wenyewe. Badala ya kuuza dhahabu, watu wakagundua mtindo, wakawa wanaichanganya na kopa, hasa kule inaitwa kakumba. Sasa wakawa wanafika wanauzia benki. Benki ilivyokuja kutathmini baadaye inagundua kwamba imenunua kopa nyingi kuliko
Imenunua kopa nyingi.
Kuliko dhahabu.
dhahabu. Sasa ule ni udanganyifu ambao hatukupaswa kufanya, hata kama unadhani kwamba wataalamu wale wasingeweza kung'amua. Lakini kungekuwa pia na sababu ya kung'amua, maana kuna njia ya kikemikali ya kujua dhahabu. Kuna kemikali moja acid ukiweka kopa ina turn black,
Okay.
dhahabu inazidi kuwa inazidi kung'aa.
Kushine.
Kung'aa.
Okay, labda hatukuwa tunaweza kufanya hivyo kwa wakati huo, lakini hiyo ni historia iliyopita. Sasa tulipokuwa tunaanza sasa ukasema kwamba tusiingie katika ule mtego wa zamani, tunawezaje kufanya hivyo bila kuhangaika? Kwa hiyo tukahakikisha kwamba masoko yetu yote yana mashine zinaitwa XRF. XRF ukiweka inakupa madini hayo yana asilimia ngapi na unajua ubora wa dhahabu. Kwa hiyo kwa kuweka masoko ya madini, jambo ambalo limesaidia, tumeondoa madini feki na hatujauziwa madini feki tangu tumeanza masoko ya madini. Kwa hiyo hiyo ni faida moja. Japo sasa baada ya kuondoa madini feki, hasa madini yanayopatikana sokoni ni halali, of course kila wakati unapopata mafanikio na changamoto inakuja, hiyo tutakuja baadaye.
Zinaibuka.
Lakini kwa ufupi ni kwamba mafanikio tuliyoyapata sasa ni kujua takwimu sahihi za uzalishaji wetu wa dhahabu kutoka kwa wachimbaji wadogo.
Ndio.
Wachimbaji wadogo wamepata bei ya madini yao, lakini pia wamepata mahali pa kuuza. Kwa hiyo anapochimba ana hakika ya soko, anapeleka wapi.
Anajua wapi anapeleka.
Lakini pia tumejua mchango wa wachimbaji wadogo katika pato la madini.
Yeah.
Kwa sasa hivi mchango wao unakwenda mpaka 27% ya pato lote la madini, kitu ambacho zamani kilikuwa huwezi kujua na hakipo.
Haki.
Kwa hiyo hizo ndio faida ambazo tumezipata kwa masoko ya madini.
Sasa Profesa, ni kushukuru kwa majibu hayo mazuri. Mtazamaji, punde tu naona simu zikimulika mulika hapa kidogo, tutapokea simu kama kulingana na muda wangu. Tapokea kidogo, nitazipokea, nitaangalia na muda unavyoniruhusu. Wakati tunaendelea kusubiri simu, umetaja uwekezaji mkubwa takriban dola bilioni 100 katika sekta ya madini, katika wachimbaji hawa wakubwa.
Makubwa.
Kwa hiyo ina maana sekta hii ya madini ili kuwekeza inahitaji fedha nyingi. Mnazishirikishaje sasa taasisi zingine zikiwemo taasisi za fedha ili kuwekeza katika uwekezaji huu wa madini? Karibu.
Okay. Ninakushukuru sana kwa hilo. Mwaka 2019 tuliwaza na ni tamko la kisera kwamba sekta ya madini iweze kufungamanishwa na sekta zingine za uchumi. Sasa tukasema madini na kilimo, hebu ngoja kwanza, hebu
Haienda.
Haviingii.
ngoja kwanza wao walime mchele na mahindi, alafu sisi tutafute sekta ya kujifungamanisha nayo. Sekta ambayo inatuangukia moja kwa moja ambayo lazima tujifungamanishe nayo ni sekta ya fedha na sekta ya viwanda. Kwa nini?
Yeah.
Madini mengine, yani tuna madini hata madini ya viwandani. Kwa hiyo unaona tu kwamba kwa ghafla lazima tuweze kujiungamanisha na sekta ya viwanda ili sisi tuwape malighafi, wao waziingize katika viwanda tupate products.
Yeah.
Umeona eh? Lakini sekta nyingine, kwa sababu unagundua kwamba madini yanahitaji sana uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo kujiungamanisha na sekta ya fedha ni jambo ambalo haliepukiki. Kwa hiyo mwaka 2019 tulikaa tukatoa semina kwa mabenki ya ndani hapa. Kumbuka tulifanya na NMB, CRDB, Azania, Ecobank na nani wengine. Lakini tulifanya na benki kama sita hivi. Tukazieleza, jamani, kwa nini msianze kuona kwamba huku kwenye madini ni mahali pa kuwekeza? Basi wakatuelewa, kwa tukawapitia katika mchakato mzima wa utafiti, Uchimbaji, wa biashara yenyewe inavyofanyika, na wao wakaona fursa. Kwa hiyo tangia hapo tumekwisha pata mabenki ambayo yamekuwa tayari wamewasponsor wachimbaji wadogo baadhi, wengine wale unajua katika biashara kuna wale dealers ambao sasa wananunua dhahabu, wamekuwa sponsored hao dealers. Lakini pia hili ni jambo la siku za karibuni sana, tuliwaambia msijikite katika uchimbaji mdogo tu, kwa sababu hata hii migodi mikubwa mnayoiona si kwamba wanakuwa wao wana fedha. Wao wakishakuwa wamemaliza kufanya utafiti wote, wakishapata kitu cha feasibility study, wanasema wanatafuta kitu cha bankable feasibility study. Hiyo ndo wanaopeleka benki, benki inawapa fedha. Kwa benki za nje zimekuwa tukasema kama benki za nje zinaona faida kuwekeza, kwa nini za hapa kwetu? Kwa hiyo tuka strike gold, then tu strike bull, nadhani ni bull.
Jisiwekeze.
CRDB wakakubali kusponsor kampuni moja inaitwa Lindi Jumbo Limited, inafanya katika uchimbaji wa graphite huku Ruangwa huku. Wamekubaliana, wamewapa dola milioni 20, kitu ambacho hatujawahi kufanya. Kwa hiyo na tunadhani kwamba, na mimi niliwaambia
Kwa hiyo kulikuwa kunakosekana elimu kwenye hizo taasisi za kifedha.
yes, kulikuwa kunakosekana utashi wa kwamba hivi ni mahali ambapo tunaweza tukawekeza, maana unajua benki, kwa nini nitoe mkopo alafu nisirudi
Je, ukichimba alafu usipate?
Ritani yake ikoje?
nisipate? Kwa hiyo ndio maana ilibidi sasa kupeana elimu na kuona kwamba wanaweza wakawekeza na wasipoteze. Kwa hiyo unaona kwamba sasa kwa mara ya kwanza benki moja ya Kitanzania inatoa kwa kampuni ya nje. Unaona kampuni ni ya nje, yeah.
Ni ya nje.
Yaani tunasema kwamba kampuni zetu za fedha ziwekeze huku kwa sababu sisi wanaweka interest pale na sisi zinarudi.
Sawa sawa. Profesa, naomba nikatie kidogo, nipokee simu moja tu, nao muda nao si rafiki sana. Mtazamaji katika laini ya simu, hello. Hello.
Habari ya asubuhi Vida Roy.
Salama, habari ya kwako?
Nzuri.
Karibu sana.
Nakupongeza kwanza kumaliza honeymoon yako. Au kuona tena.
Asante, asante sana. Karibu.
Asante. Mimi naomba kumuuliza Profesa, nini tathmini yake kuhusu masoko kusaidia wachimbaji? Juzi wamepata maelekezo kutoka kwa Waziri Mkuu kwamba tinde kamili zinafanya Tanzanite iongezewe thamani pale Mererani, hiyo sehemu nyingine. Lakini kama unavyojua Watanzania hawavai madini. Hadi sasa Tanzania ukiangalia wanavaa Tanzanite wachache sana, na wanunuzi wana umoja. Je, ikitokea wale wachuuzaji Tanzanite wakakataa Tanzanite ambayo imeshakuwa policy ya sasa, alafu Tanzanite, hamuoni kwamba inaweza ikaleta kikwazo kabisa kwenye soko la kuwasaidia wachimbaji wa Tanzanite?
Haya.
Hilo moja. Na la pili, ulimuuliza kuhusu ile asilimia 16 ile hisa. Jambo gumu ambalo lilikuwa linasumbua watu na wawekezaji ambao walikuwa wanaingia nao pia kuchangia zile hisa zako ulizokuwa nazo. Sasa serikali ina asilimia 16. Je, serikali inachangia kwa hakika gharama za uendeshaji? Kwamba kama ilivyosema gharama kubwa za uchimbaji. Je, hiyo kampuni ikisema bwana gharama za uendeshaji labda mabilioni kadhaa, nyinyi mnachangia hiyo asilimia kwamba mnalipa 16 au mnasubiri kupata faida tu? Kwa sababu unaweza ukachangia kule ukuta umechangia hela nyingi, matokeo yake unagawana faida, ikaonekana kama bado sio kitu kikubwa.
Okay. Ngoja sawa.
Nilitaka kufahamu.
Haya,
Na nataka kujua zile takwimu, samahani kwa kupoteza muda wako. Takwimu unasema wachimbaji wadogo wadogo wanachangia asilimia 29, lakini juzi tumesikia kwamba katika masoko mnafanya kitu ambacho kinawavutia hata wauza madini kutoka nchi za jirani wauze kwenye masoko ya hapa. Kwa hiyo zile takwimu inawezekana zikawa sahihi au sio sahihi, kwa sababu zinachangiwa na madini kutoka nchi za jirani. Kwa mfano Kongo, dhahabu Msumbiji wanaweza kuuza kwenye masoko yetu hapa. Kwa hiyo kusema ni wachimbaji wadogo wa Tanzania, inawezekana hizi takwimu sio sahihi. Ndio mawazo yangu hayo.
Haya, shukrani sana, shukrani sana Paul.
Okay.
Paul ana maswali matatu. Profesa, yani mimi hapa muda umenibana mpaka sijielewi nafanyaje. Producer, naomba unipe kama dakika 2 tu nimpe profesa naye amalizie. Shuka hapo kidogo, dakika zako 2, muda wangu umenibana kabisa.
Okay. Muda wako umeisha? Oh, sasa tutamjibuje haya maswali ya huyu bwana ambaye ameyauliza?
Umekwisha kabisa na kwenda kwenye taarifa ya habari. Au tumuombe producer tukitoka kwenye habari ukamilishe tu kidogo.
Tukitoka kwenye habari au tukitoka kwenye magazeti tufanyeje?
Japo kuna mgeni mwingine sasa. Kuna mgeni. Mtazamaji, dakika 2 zitakutosha?
Na niambieni mimi ninayo mengi, yani Yaani mbili labda za kujibu haya maswali, lakini kila ambacho nilikwambia lazima uniambie nikiseme zitakuwa umenipunja. Sasa tuendelee, lakini nyie mtaniambia kwa sababu kama muda hautoshi basi haya ambayo tumeyasema yanaweza kama yamefaa. Kuhusu Tanzanite, mimi ninadhani maswali yake ni ya msingi sana. Yaani nimemfurahia kwa sababu anauliza maswali ya msingi sana. Cha kwanza, serikali imeamua Tanzanite tufanyie Mererani kutoke Arusha. Mimi nadhani kwamba tunapokuwa tunajaribu kufanya maboresho, maboresho yoyote yale mara nyingi yanaogopwa, lakini tusiogope. Mererani ndipo panapotoka Tanzanite. Ukifika Mererani huoni cha kujivunia. Kwa hiyo hii ni hatua pia ya kufanya kwamba hebu Mererani hapo pachangamke, mahali ambapo ndipo zinapotoka. Kwa hiyo uhamaji yawezekana kwa sababu kaonekana kama tunavurugana, lakini hapana. Lakini pia anaongelea kwamba je, polished Tanzanite ikionekana kwamba inakataliwa huko. Sasa haya ni mambo ambayo lazima tunapokuwa tunayafikiria tuangalie. Kwa nini kila wakati tupeleke raw Tanzanite, wenzetu wakapolish India, alafu ndo wapeleke sokoni? Tunarudi tu pale pale kwamba tunakuwa wajinga. Kwa hiyo kama imefikia mahali sawa, Watanzania hawajavaa sana madini ya vito, ni kweli, lakini kuna watu wanaoipenda siku zote. Kwa hiyo tusiogope kupolishi kwa sababu ya kuhofia soko. Tufanyie kwanza tuone lengo. Tutakuwa tunajibanabana mpaka ni maana hapa hoja ni kwamba tukipolishi sisi itakataliwa.
Takataliwa.
Kwa nini ikataliwe? Wao wanapenda tu iliyo raw.
Wakati polish pengine ni ile ile.
Polished kimsingi inang'ana, ndio inayovaliwa kama zao la mwisho. Mnunuzi anapenda kuvaa zao la mwisho linalong'aa. Sasa tunaposema kwamba tuendelee kupeleka raw, yani maana yake ni kwamba yakizalishwa tu yakauzwe. Tukipeleka hivyo kazi zinaenda India, zinaenda nchi nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo tunataka kuepuka hilo.
Profesa, kwa sababu una yale mambo yako, kuna lile swali lako pale mwisho hatujalimalizia. Tutarejea na dakika zetu kama 15, producer amenipa.
Haya, asante.
Mtazamaji, tunakwenda katika kupata taarifa ya habari, tutarejea punde ili kuja kumalizia hiki ambacho kimesalia. Kumbuka tuko naye Profesa Shukrani Manya, yeye ni naibu waziri kutoka Wizara ya Madini. Tukapate taarifa ya habari. Naitwa Vida Roy, niko naye Edna. Karibu.